Tuache generalization.
Shukran.
Niko katika chuo kikuu cha Nairobi na specifically Chiromo Campus. Kitu ambacho Wakenya hawajui, Chiromo Campus tunaishi pamoja.
Wake kwa waume.
Wake kwa waume tuko nyumba moja.
Kimoja.
Naam.
Na tu
Nyumba moja, hebu rekebisha hapo. Sijui Kiswahili.
Jumba bweni moja.
Bweni. Oh,
Naam.
Ni bweni tu, si chumba, si
jumba moja.
Yaeleweka,
Jumba moja.
Kama
chumba.
yaeleweka.
hivi, kama hapa tuseme.
Yaeleweka.
No.
Kumaanisha jumba ni moja. Naam.
Haina hata ukuta, mko tu nyote humo ndani.
No. Jumba moja.
Kwa hivyo kumfikia mwenzako ni rahisi.
Lakini kuna sehemu pale.
Akufikia mwenzako ni rahisi na wakati wowote ule.
Naam, endelea.
Na wakati wowote ule.
Naam.
So na tunaweza endelea kusoma hadi let's say saa 8 za usiku.
Mwala mabuku tu.
Twala mabuku.
Naam.
Yeah.
Twasoma sisi.
So hii maneno tangu hii mgomo uanze wa walimu wetu wahadhiri ianze, sijawahi ona watu wa nje wanaingia ndani ya bweni wetu ati wanataka kutuvamia vamia kwa hiyo nia.
Wahadhiri. Naam. Kuwavamia vamia wanafunzi.
Sijawahi ona. Mimi nashangaa kusikia watu nje wanasema ati tumebadilisha mabweni zetu kuwa madaguru.
Madanguro.
Danguro.
Na nyewe wenyewe mwavamiana wenyewe kwa
Hatuvamiani. Acha nikwambie, twatumia bafu moja.
Hatuvamiani.
Bafu moja.
Twatumia, lakini kuna maadili sisi wenyewe twajijua,
Na watu waoga.
Huyu mama hapa nkataa.
twajua.
Huyu mama nkataa.
Hapana. Hapana.
Sawa wewe.
Ni kama like, unajua, ni venye watu wanakuwa kuwa na maadili yako kibinafsi.
Naam.
Ndio tumejilea hivyo na imekuwa hivyo na hatujawahi sikia kitu imetendeka katika bweni letu.
Asante.
Aya, asante. Tutakuja kwako baadaye.
Ndio.
Hebu tusikie kwa Marion hapo.
Ama
Wewe nawe hisia zako na tajriba yako ni ipi?
Aya, napinga.
Tabia haziharibiki vyuoni.
Ya, tabia ziharibiki vyuoni. Mabweni, for example, chuo chetu kikuu cha Technical University, tuna bweni ya wanawake iko tofauti na bweni ya wanaume iko tofauti. Hawa wanaume wao kuja kututembelea.
Kwa nini?
Wanakuja kututembelea tufanye assignments na pia we always have events.
Raha zao.
Vyumbani jamani.
Vyumbani, vyumbani, acha nikwambie,
Shida iko Mwafanya
Hakuna library.
ngoja,
zile
Shida iko wapi?
ngoja.
Mpaka sasa hivi ukitaka kumtembelea
Mbona tukutane library?
Katika chuo
utamtembelea, ama watembelea wanaume peke yake.
Kidogo kidogo. Wacha endelee, wacha Marion amalize.
haya, ongea, haya, kila mmoja naona yuwapanda mashetani.
sio eti wanakuja juu assignment peke yake. Sio wana events shuleni.
Naam.
Kuna zile events zenye si hufanya kwenye mabweni. Na tunapokuwa na hizo events, wanaume huja, but wanaume wa chuo chetu.
Wanakuja events kama gani kwa mfano?
Alafu kuna, for example, Miss Hostel inafanyikanga, we have many events, sporting activities zile za indoors, we
Bash.
Naam.
always have them. So kuna wakati pia ambapo hawezi kaa zaidi ya huo wakati.
Mabash. Haya, kubalini.
Kwetu ni saa 4, wanaweza kuja kututembelea hadi saa 4.
Saa 4.
Watafukuzwa na mtu.
Inapofika saa 4, yule anayelinda mlango yuaja anawambia wakati umeisha, mrudi mlipotoka. But kama ni event, sikiza, sikiza, na kama
Walinda mlango hawa hawa.
Ni ukweli.
ni event, event kama
Ni ukweli, ni ukweli. Ni
Kweli, mbona
inafanyika,
ukweli huo.
mnatuonanga hivi sisi watoto wa university?
watakaa hadi event ishe.
Mimi hata sina
Naam.
Event inapoisha, soja yuaja
maanake nina wangu wako university.
Hatuko wabaya
anawaambia waende.
Anawatoa.
hivyo vile.
But wanapokuja, si eti kwenye hiyo hostel wanakaa tu hapo, hapana, there is a hall.
Si ati sina wanangu, pia ninao.
Hawaruhusiwi kufika kwenye vyumba vyetu vya kulala. Wanaketi pale chini, kuna yule mlinda lango, haruhusiwi kupanda juu kwenye stairs.
Na ukiwa na mpenzi wako
Mpenzi wako mnamalizana naye hapo chini, mkaa mtaka kuongea muongee. But haezi lala huko, haezi ingia kwenye room.
Haezi chotea mtu, haezi chotea askari kitu hivi akaachwa.
Haezi. Mimi
Askari hawa hawa.
naongea kama huko shule yetu
Hebu mpe huyo hapo yuatokota.
Naam.
hawaingii kwa vyumba vyetu vya kulala.
Mpe huyo hapo nyuma
Asante.
So hiyo kitu ya kusema ati madanguro, mabweni yetu ni madanguro.
yuatokota.
Na jadili swala zima hili la viroja vyuoni. Asante sana. Usiende mbali, tutarudi muda si mrefu.
This is KTN News.
The Easy Banking app is your bank anywhere, anytime. Everything you do at the bank is on Easy Banking app. You can use your app to send money, pay bills, buy and pay for goods and services, access easy loans, check the status of your account, save for future goals, and so much more. And now you can enjoy an even better banking experience with the just updated Easy Banking app.
Loaded with a great suite of powerful features so you are always in control of your banking lifestyle wherever you are. Download the Easy Banking app from Google Store or App Store and link your Equity Bank account. If you do not have an Equity Bank account, open one hapo hapo from the app. Easy Banking. Experience convenience in life.
Baby, you're my jiggy jiggy, yeah. This is your boy Willy Paul, Willy Pose. And on the 31st of hii month tuko, yani May, hakikisha umefika pale KICC manze. Baby, utakula nini? Nyumbani ya macho mangoma. Twende, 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 twende.
Because baby you're my jiggy jiggy, unanipa gididi.
Tukiongea hivyo, mimi nilikuwa nimelalisha kiti kidogo juu nilikuwa kwa passenger, nilikuwa na drive. I don't know how it came, but niliona kitu ya red. Na for sure nafikiria memory notice ni Range Rover. After that sikuwa na kitu kingine.
Aliniona safari ya mwisho na kuniona kabla kufe, alikuwa ananiita tu daddy daddy.
Kuambiwa bibi amekufa, I don't like it.
This is KTN News.
Nchini Kenya idadi ya vyuo vikuu na vyuo vya ufundi ni 56. Kwa mujibu wa ripoti ya Baraza la Elimu ya Vyuo Vikuu CUE, mabweni yamekuwa maficho ya wahalifu. Visa vya itikadi kali vilevile viliripotiwa. Mbali na hayo, kuna visa vya ukahaba pamoja na mabweni kubadilishwa kuwa madanguro. Utovu wa usalama katika vyuo vikuu bado haujaangaziwa vilivyo. Mtazamaji, karibu tena kwenye Kimasomaso. Tunajaribu kuwahi udongo ulimaji, tutaweza ama ni samaki tutamkunjaje kama shakauka? Hawa wanafunzi vyuoni wanaharibikia huko ama ni nje? Ndio mdahalo wetu leo, viroja vyuoni. Dan Mgera bado yuko, Daisy ni kiongozi wa wanafunzi TUK, kuna Kadzo Ndundi hapo, mshauri wa ndoa na masuala ya kijamii, pamoja na Derrick ambaye vile vile ni kiongozi wa wanafunzi chuo kikuu cha KU Klaus. Safi sana. Naam, kumetoka hoja kule za kwamba huwezi kuweka mbuzi na nyasi pamoja, lazima mbuzi atala zile nyasi. Kuna ukweli ama maadili yakitengenezwa wanaweza ishi hawa wanafunzi bweni moja bafu moja?
Maadili ni muhimu sana Lofty. Na mimi nashangaa, mimi nilikuwa najua kwamba mabweni huwa kuna mabweni ya vijana na mabweni ya wasichana. Maana mtu akienda kuoga Lofty, hata kule nyumbani hajifunga towel. Shaona? Akitoka kuoga pale ana towel yakutana na Klaus. Klaus ndio huyo yuangalia matwitter na maspika.
Na maspika. Ah?